Tanzania watakuwa ni moja katika wenyeji wa AFCON 2027 tukishirikiana na sehemu nyingine ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni Zanzibar, ambapo sasa hivi kiwanja kikubwa sana kinajengwa si mbali na uwanja wa ndege. Naweza kusema dakika 20 ushafika kwenye kiwanja cha mpira. Na hicho kiwanja ambacho kinajengwa sasa hivi, tumshukuru sana Dr. Hussein Mwinyi, utachukua watazamaji 50,000. Ule uwanja wa Amani wa zamani Zanzibar, ambapo ni wengi mnaojua, ni takriban 25,000 hawazidi. Kwa hiyo itakuwa ni double yake. Na AFCON kufanyika Zanzibar itafungua milango kwa watu kujua kisiwa cha Zanzibar ni kisiwa ambacho kwa sasa hivi duniani inaongoza katika utalii. Kwa hiyo namshukuru sana Dr. Hussein Mwinyi kujenga kiwanja kipya kwa ajili ya AFCON. Sasa hapa anakuja kwenye Utu Kwanza Tribe, tunaanza kwa sababu Utu Kwanza Tribe ni chombo ambacho kinaundwa na wanasheria na wanachama. Kwa wanasheria wanamsaidia namna ya kuokoka katika pale ambapo alipokwama. Utu Kwanza Tribe itamsaidia kumtafutia mwanasheria na kumsaidia namna kisaikolojia, vipi anaweza akatoka kwenye ile kesi, kwa sababu pengine ni mtu ambaye hana hatia, lakini kutokana na sababu mbalimbali katiwa kwenye mkumbo kwamba yeye anahusika katika kesi.
Naitwa Shehzada Wali, ni mwenyekiti wa Utu Kwanza. Tumeanzisha kitu kinaitwa Utu Kwanza Tribe, ambayo hiyo ni tuseme ni sehemu ya kutembea na kukimbia. Tutakuwa tunafanyia kila Jumamosi, na kila Jumamosi tutakuwa tunafanya tofauti tofauti. Kwa mfano Jumamosi hii tunafanya kilomita 5 na 8. Kwa kila Jumamosi tutafanya tofauti tofauti. Ni kuweza pia kutanguliza uzalendo Tanzania, lakini pia kuweza kidunia tu kuonyesha kwamba sisi wote tunathamini utu, na ndio tunawakaribisha Watanzania wote waweze kujiunga na sisi Utu Kwanza Tribe.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.